Mimi kwa usiku mmoja.
Kwani umenizaa kwenye dunia hii ya sumu?
CV yenyewe naiangalia na kuuliza hapa aliandika nani? Wewe mwenyewe una majibu. CV ovyo kabisa hii.
Namna nyingine ipo moja.
Ndio mganga, nakusikiliza.
Inabidi ukubaliane na mimi, yani wewe uje kuishi kwangu kama mke wangu.
Nini mganga?
Yeah. Oh.
Nimerudi, nimekuja kuomba kazi tena.
Hey. Kweli kuna watu ni pasua kichwa. Kwa hiyo dadangu, umeona yani leo tena uje uniharibie siku tena, si ndio?
Utata wewe, ajira, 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 ajira. Yeah, yeah. Oh, ajira, ajira ngumu, ajira ngumu, ajira
Nipe muda. Baki na mimi kwa usiku mmoja.
Mama, mbona hii dunia inanicheka mimi? Haya matatizo yataisha lini? Kwa nini kila siku sisi? Dadangu anaumwa, tunapitia changamoto nyingi.
ishiwa kuzitafuta kazi.
Kwa nini sisi Mungu?
Na sijajaliwa
Kwenye kazi napitia changamoto.
kipato, mimi kija kazi ngono utoe usaidiwe,
Ee Mungu, naomba unisaidie, bila wewe sitaweza.
mkono mtupu haulawi, midomo hamna yaitishwe, ndani ni mishono dubwidubwi.
Kazini mabosi wanataka nitoe mwili wangu ndio wanipe kazi.
Oh, ajira, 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 ajira.
Nitafanya nini Mungu wangu mimi? Ee Mungu, naomba unitetee, unipiganie pia
Naniroga sina kitu, nilicho nacho uhai, nilicho nacho uhai.
kwa kila changamoto ninayoipitia. Katika haya yote sitakata tamaa.
Twapiga goti kila siku na sisi tupate kitu, umaskini udhaifu ndani ya mioyo yetu. Kuta zetu za maisha zimejaa majeraha, kusoma tumesoma ila ajira hakuna. Oh baba wewe, twomba utuelewe, kweli elimu imefungua maisha, ila kitasa kukipata ni vita. Utata wewe, utata wewe,
Lakini yote kwa yote sitakata tamaa, na ninazidi kukumbuka msemo wa dadangu, hakuna lililo mbele lisilo na mwanga nyuma. Nitapambana mpaka jasho langu la mwisho.
Uhai. Twapiga goti kila siku Na sisi tupate kakitu. Umaskini udhaifu ndani ya mioyo yetu. Kuta zetu za maisha zimejaa majeraha, kusoma tumesoma ila ajira hakuna. Oh baba wewe, twomba utuelewe. Kweli elimu ni funguo wa maisha, ila kitasa kukipata ni vita. Utata wewe, utata wewe. Ajira, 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 ajira. Ajira, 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 ajira. Niloge sina kitu nilicho nacho uhai, nilicho nacho uhai, uhai. Twapiga goti kila siku na sisi tupate kakitu. Umaskini udhaifu ndani ya mioyo yetu. Kuta zetu za maisha zimejaa majeraha, kusoma tumesoma ila ajira hakuna. Oh baba wewe, twomba utuelewe. Kweli elimu ni funguo wa maisha, ila kitasa kukipata ni vita. Utata wewe, utata wewe.
Kila mtu na riziki yake, hapo alipo ni riziki yake.
Ajira, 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 ajira,
Yaani nyanya yenyewe nimeletewa mbaya. Eti jirani, mbona nyanya yako inang'aa sana?
ajira, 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 ajira.
Huyo aliye
Niloletewa.
we.
Hujaliona kumbe.
Hebu ngoja nimalizie.
Unaachaje kuja kuliona?
Sasa wewe wakati mi naenda kule kuchukua na wewe ukawa umelala na kuamsha.
Hebu angalia nyanya kama hii kweli unaifananisha na hiyo.
Kwani umechukua shamba gani wewe?
Yaani wameniangukia sana leo jamani.
Tuombe tu Mungu biashara itaenda vizuri. Nitakuunganishia wateja wakija tu nikimaliza na kuunganishia. Umesikia?
Haya, sawa.
Nitakuunganishia. Na mama.
Mama yangu.
Karibu binti.
Asante, shikamoo.
Marahaba. Karibu.
Asante, habari za kazi?
Hebu ngoja nikae kwanza.
Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana hapa. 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 Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana hapa.
Kiko wapi? Kiko wapi? Si nilikwambia wewe? Nilikwambia.
Yaani ametoka huko amejibu. Safari kazi anayo.
Haya maisha dunia hii dunia ukumbuke.
Yaani dunia inazunguka wewe.
Inazunguka. Acha kabisa mamangu. Usione hivi tunauza nyanya ukatudharau.
Yaani nakwambia mabinti wa siku hizi wanajifanya wanafanya kazi, kumbe malaya tu inawasumbua.
Sikutarajia. Unajua sikutarajia.
Haya, lakini na mimi nipande
Haya, poa. Wewe ndugu.
angalia na mwaga.
Kwa niaba.
Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana. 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 Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana.
Fanya haraka basi na wewe shoga yangu.
Anakuja ananipa hii. Nipa hii hapa, naomba change.
Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana. Karibuni sana wateja, juisi ya miwa inapatikana. Karibuni sana wateja.
We Sara, Sara, habari?
Salama.
Mzima?
Mi mzima, si wewe?
Salama.
Karibu.
Ah, nimekaribia. Unafanya kazi huko sokoni siku hizi?
Namshukuru Mungu nimepata kibarua hapa.
Ah, jambo zuri lakini unajua nini?
Ndio.
Kuna ishu moja imepatikana pale ofisini. Ungepata nafasi pale moja ya kazi.
Sawa, nitashukuru, lakini swala la kupata ajira mpaka nitoe mwili wangu ni kitu ambacho hakiwezekani.
Lazima ufanye kitu fulani.
Sawa, nitakubali kuja kuangalia hiyo ajira, lakini habari ya kutoa mwili wangu ndo nipate kazi ni kitu ambacho hakiwezekani. Mwili wangu ni wa thamani kuliko hiyo kazi.
Usibebe hayo, usifikirie kuhusu hayo. Imepatikana nafasi ya kazi, lakini ili upate kazi sawa, Ipo nafasi imepatikana ya wazi, inaweza ikakusaidia, lakini fanya kitu kidogo, ufanye kitu fulani kinachonishawishi upate ile nafasi.
Maana nyie matajiri mnapendaga kunyonya sana.
Sasa ukisema kwamba mwili wako, no, sema hivyo, simaanishe hivyo. Mimi namaanisha fanya kitu kidogo, onyesha kitu fulani, kazi unapata.
Sawa, mimi nipo tayari kutumia nguvu zangu zozote, lakini kutoa mwili wangu ni wa thamani kuliko kitu chochote.
Sasa Sarah, unapolishikilia hilo vipi? Kuna kitu chochote, lakini wewe ni mtu mzima unaelewa na kutengenezea namna ya kupata ajira.
Wewe umeona mwenyewe hali ni mbaya.
Yaani naomba nenda, yaani nenda umenyooka. Kitu gani ambacho ninachotakiwa nikitoe ili nipate hiyo kazi?
Sarah, umesoma we unaelewa,
Sikujua haya yote.
Ndio, naelewa.
unaweza ukakifanya kitu watu wakasema kweli. Kwa nini unachukulia mambo uzito hivi?
Sasa tutauza kweli kwa kwenye ndoo?
Fanya kitu kidogo, nikuonyeshe njia ya kupata kazi.
Nenda straight, hicho kitu gani ambacho unachotaka nikifanye ambacho tofauti na kutoa mwili wangu? Maana nilikuja mara ya kwanza ukaniambia unahitaji nilale na wewe then ndio nipate kazi. Sasa kitu gani ambacho hicho unachotaka nikifanye kionekane ili nipate hiyo ajira?
Kama umelielewa hilo, sasa ina haja gani ya kujielezea mimi? Mimi nakufanyia kazi na kufanya maisha yako ya mazuri. Kuuza nyanya na vitunguu sio kazi yako sasa.
Nashukuru Mungu, hata hii kazi nafanya kihalali, situmii mwili wangu, natumia nguvu zangu. Nafanya kazi na napata riziki kuliko kutoa mwili wangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kama kuna namna nyingine sawa, lakini kama namna ni hiyo hiyo, naomba uende.
Sarah, ukija ofisini utajua nini maana ya mheshimiwa kukutafutia kazi na kwa nini mimi nateseka kukutafutia kazi.
Yaani wewe kama ni hilo hilo, naomba uondoke. Usije nikakuitia mwizi hapa.
Kuondoka mimi naondoka sawa, lakini najua utarudi ofisini utanikuta.
Toka. Naomba utoke. Matajiri sio mpoje nyinyi, mnadhania kila kitu ni kujitoa mtu mwili wake.
Nakupa masaa mawili. Pesa yangu nikute mezani.
Ajira ngumu, ajira ngumu, ajira nguvu naishiwa kuzitafuta kazi. Na sijajaliwa kipato, mimi kija kazi.